Karibu kwa mara nyingine mtazamaji katika chaneli yako ya Manyuz TV ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii, habari ambazo zinaendelea kutrendi kila wakati katika ulimwengu wa burudani. Bwana, huku na huku tuko na msanii JUX, msanii wa Bongo Flava ambaye anaondoka miondoko ya R&B. Leo alikuwa na tukio zito katika kituo kimojawapo cha radio cha Wasafi FM kinachohostiwa na mtangazaji Real Omi, the King of Interviews, Ray Mshana pamoja na Amigel. E bana, alikuwa ameandaliwa interview ambayo inamuhusu yeye na amefunguka vitu vingi sana, vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa sasa vilikuwa vikimuhusu yeye, ameweza kuviweka wazi katika interview hiyo. Kitu cha kwanza ambacho watangazaji wa Wasafi FM walikuwa excited kukifahamu kutoka kwa msanii JUX the African Boy ni juu ya kuhusishwa kuwa na mahusiano na mwana mitindo pamoja na fashion stylish model PAULA. Inasadikika siku moja alionekana akitoka katika mjengo wake na kuhusishwa moja kwa moja kuwa huenda akawa na mahusiano na msanii JUX. Msanii JUX the African Boy wakati anajibu hili swali alianza kwanza kwa kushangaa na kusema kuwa hata yeye pia ameshtushwa na kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kikimuhusisha yeye kutoka kimahusiano na mwanadada PAULA. Alitumia kumuita my young sister. Alipoulizwa kwa nini watu wanakuhusisha unadhani, alisema kuwa my young sister PAULA huwa anapendelea sana kucheza nyimbo zangu huku akijishuti katika mtandao wa Instagram na kuposti video clip hizo katika ukurasa wake wa Instagram huku akiwa amevalia mavazi kutoka katika brand yake ya mavazi ya African Boy. Wakati mwingine huwa anamtagi, ndio sababu kubwa watu kuconnect dot, huenda kuwa wanatoka kimahusiano. Aliulizwa, je, alishawahi kuwa mawazoni mwako mwanadada PAULA, na ikitokea namna yoyote ikawafanya kuwa karibu, je, atakuwa tayari kuwa shemeji yetu? Alisema kuwa hana ukaribu naye kiivo mwanadada PAULA, anamuona tu na anamchukulia kama his young sister. Kati ya maswali ambayo aliulizwa, aliulizwa pia juu ya picha ambayo alipiga wakati akitangaza brand yake ya boxer, kwa nini hakutumia mtu kuona ahusike yeye mwenyewe moja kwa moja, kitu ambacho kilizua minong'ono kwa mashabiki zake ni juu ya boxer ilivyomchora maumbile yake. Alisema kuwa ameshangaa watu kucomplain kitu ambacho mataifa makubwa wasanii mbalimbali wamekuwa wakifanya wakati wakipromoti brandi zao za mavazi, na kitu ambacho ametuprove wrong baada ya picha ile tu, mzigo wote ulikuwa sold wa zile boxer baada ya masaa machache tu. Swali ambalo hakulipa kipaumbele sana ni swali la aliyekuwa msanii wa Bongo Flava na ex girlfriend wake Vanessa Mdee kuwa ni mjamzito. Alisema kuwa majibu yote yapo katika track aliyoiachia awali alipopata ujauzito wa mara ya kwanza kwa kusema kuwa sina neno, mtoto wampe upendo. Msanii JUX alikuwa Wasafi FM siku ya leo kwa ajili ya kutambulisha ujio wa albamu yake inayokwenda kwa jina la King of Hearts itakayokuwa na korabo za wasanii tofauti tofauti zaidi ya 20 kutoka katika mataifa tofauti tofauti ikiwemo South Africa, Nigeria na nchi zingine za jirani pamoja na nyumbani Bongo Flava. Amesema kuwa ipo track ambayo ameimba na msanii Zuchu kutokea WCB Wasafi. E bana, amesema albamu ataiachia tarehe 25 Novemba mwaka huu 2022 na tarehe 31 atafanya party ya kureview ngoma ambazo zitakuwepo katika albamu yake hiyo, tayari kwa mashabiki zake kuanza kuzipata katika mitandao inayosikiliza na kuuza music. E bana, alikuwa ni msanii JUX aliyekuwa amefunguka vitu vingi kwa siku ya leo kutoka katika kipindi mojawapo cha radio ya Wasafi FM kinachotambulika kwa jina la The Switch kinachohostiwa na Willy Omi, Ray Mshana pamoja na Amigel. E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe ili usipitwe na stories kama hizi zinazokuja kwako kila wakati. Nikuage kwa sasa, tukutane baadaye. Ciao.